Ukiangalia hii ndio chani ambayo tumeweka rekodi kama sisi taifa. Kwanza kabisa ni kuvuka hatua ya makundi kwa kishindo. Tulipata clean sheet 3, lakini hatimaye leo safari imeisha kwenye quarter final. Tunasema tutakutana mwakani.
Lakini Watanzania walitarajia hili tunabeba kama kauli ilivyokuwa ikieleza.
Of course ndio football. Mchezo wa mpira wa mguu una matokeo matatu: kufungwa, kutoa sare na kufungwa. Kwa hiyo leo tumefungwa, basi tunasema alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Tuna move on kuelekea maandalizi ya AFCON inayofuata na CHAN inayokuja.
Pengine lawama hizi mnazielekeza wapi sasa kwa kilichotokea siku ya hii leo?
Wachezaji wamepambana, wachezaji wamefanya kila linalowezekana, lakini imeshindikana. Ila mimi kama Mtanzania binafsi kuna sehemu lazima nitoe lawama zangu zifike.
Wapi hapo?
Kuna mahala, kuna muda leo nilikuwa na misi uwepo wa Kibu Denis. Yaani leo kulikuwa na muda na misi uwepo wa Kibu Denis.
Kweli kweli.
Kibu Denis, popote ulipo, tunaomba uombe radhi kwa Watanzania.
Sisi alikuwa amechoka
Yaani kuna wakati tulikuwa tunaona unahitajika kuwepo ili mradi ufanye kitu.
kabisa. Sawa sawa kweli.
Kuna muda Idi Nado alikuwa amechoka, lakini nani wa kuingia?
Alikuwa amechoka.
Nani mwenye exposure ya kuingia?
Hamna.
Sisi kama Watanzania tunasema Kibu Denis, utuombe radhi sisi Watanzania.
Saduni kaingia hana uwezo kabisa.
Tumekumisi sana leo. Yaani leo tulikuwa tunaona tulikuwa tunahitaji mtu mwenye kuforce, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye power kama Kibu, lakini ameshindwa kupatikana kutokana na sakata lake la kwenda kufanya majaribio ughaibuni.
Saduni anaruka ruka.
Kwa hiyo sisi yote kwa yote, mwisho wa siku lazima tutoe mapendekezo yetu.
Saduni mbovu.
Bwana, kulikuwa na kelele baina yenu nyinyi na watani wenu wa Kenya. Wakenya wametolewa kwa penati, nyinyi mmetolewa kwa kufungwa. Unadhani mtaweza kustahimili joto lenu na juu yao?
Of course na wao wametolewa na Madagascar. Madagascar sisi tuliwapiga kwenye hatua ya makundi na sisi tumetolewa na Morocco. Kwa hiyo ngoma draw. Kama wakitaka tucheze mechi hata ya kirafiki basi tuone sasa nani kati yao na sisi nani yuko vizuri. Tumetolewa 1-0 na wao wametolewa kwenye hatua ya penalti. Kwa hiyo ngoma draw. Kama wanataka tuache siasa za mpira tucheze mpira. Tuitishe basi kama tunawafuata au waje kwetu fresh tu.
Neno lako kuelekezwa kwa Watanzania mara baada ya matokeo haya sasa kwa kumalizia.
Tutulie. Of course leo quality imeamua. Morocco wenzetu wanaanza mpira wakiwa wadogo. Foundation yao iko vizuri sana. Tumejitahidi, tumefungwa goli 1-0. Tumejitahidi kwa uwezo wetu. Tuwape nguvu wachezaji, tuwape nguvu benchi la ufundi. Mimi na imani kubwa next CHAN tutafanya vizuri zaidi.
Asante sana.
Hapo.